Ama kwa hakika ya mgambo ikilia, bila shaka kuna jambo. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Wikendi zinang'oa nanga sasa hivi. Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumapili yako imekuendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe jioni hii ya leo. Kuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza ni vidokezo. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen awaonya wanasiasa wachochezi.
Under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation.
Natembeya akizomewa kwa madai ya uchochezi Trans Nzoia. Papa mpya wa kanisa Katoliki Leo wa 14 azinduliwa rasmi katika ibada ya misa jijini Vatican nchini Italia. Familia ya polisi aliyetoweka nchini Haiti yazama kwenye msongo wa mawazo,
Sasa kila kitu nimeachia sasa Mungu. Sasa hata si serikali.
wakisema serikali haijawapa taarifa ya aliko mwana wao Benedict Kabiru. Na kwenye makala ya leo tutakueleza namna wamishonari walitua nchini haswa katika eneo la Tuthu, kaunti ya Murang'a.
So the people know what I am doing, otherwise what we are doing. Otherwise they will ask themselves, who are they, what are they doing?
Karibu kwenye taarifa mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Serikali kupitia kwa Wizara ya Usalama imetoa onyo kali kwa wanasiasa watakaopatikana wakiendeleza cheche za migawanyiko na ukabila nchini. Isitoshe, Wakenya wametakiwa kutotishwa na mtu yoyote katika eneo lolote nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba na taarifa kamili.
Huenda wanasiasa nchini wakajipata pabaya baada ya serikali kusema kuwa itakaza kamba dhidi ya viongozi watakaopatikana wakiendeleza jumbe za chuki nchini.
Mpaka sasa hata
Akizungumza kwenye ibada ya mchango katika kanisa la AIC Nuru mjini Kitale, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewataka wanasiasa kuepuka semi zitakazosababisha uhasama kwenye taifa hili, huku akisema kuwa serikali ipo macho katika kuhakikisha usalama wa kila mmoja.
Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who wants to burn this nation. We are going to do everything under the sun to make sure that for this period we serve this nation, we must keep our country safe. Ndio tukipeana baton to another person, tunapeana a safe and secure country.
Akionekana kurejelea kauli ya siasa za vurugu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Murkomen amekariri msimamo wa serikali katika kuhakikisha maisha na mali ya Wakenya wote yanalindwa kikamilifu.
Mi najua ile shida ilitupatia 2007 hapa Trans Nzoia. Najua sehemu zingine za Rift Valley ile shida ilitupatia, ndugu na ndugu walipigana, watu wameishi pamoja kwa siku nyingi. I promise you, we will never go back there ever again. Haiwezekani. Na kwa hivyo kama kanisa tukiendelea kuomba, mtuombee sisi tuendelee na ujasiri.
Baadhi ya viongozi pia wamekariri haja ya taifa hili kudumisha amani pasi na shinikizo la kuwepo kwa vitisho kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Famba kwa taarifa hiyo. Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, ni kuwa familia ya afisa wa polisi Benedict Kabiru aliyetoweka nchini Haiti katika shughuli za kikazi imeitaka serikali kutoa taarifa rasmi ya aliko mwana wao. Leo familia hiyo ilifanya ibada ya misa maalum ya kumbukumbu zake, wakisema wamechoka na ahadi hewa kutoka kwa serikali siku 53 tangu kutoweka kwake. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Nyumbani kwao afisa Benedict Kabiru katika kijiji cha Dhamanda Kikuyu, kaunti ya Kiambu, familia, majirani na waumini wamekongamana katika ibada ya misa maalum, lengo kuu likiwa kumkumbuka mwanao baada ya kukosekana kwa siku 53 alipokuwa kwenye operesheni ya kuwakabili magenge nchini Haiti.
Sasa hii grief mass ni ya kunipea moyo ati sasa mimi nikubali, nikubali, nikubali kabisa venye sasa itatokea. Sasa kila kitu nimeachia sasa Mungu. Sasa hata si serikali.
Kulingana nao, maisha yamekuwa mzigo kwao, wakieleza wanayoyapitia kila kuchao kwa matumaini ya kupata taarifa kamili kutoka kwa serikali kuhusu mwanao.
Na hizo siku zote hadithi imekuwa the same, kwamba tunamtafuta. Hatutosheki na hiyo, sababu ukweli ni kwamba wangetuambia wanatumia njia gani kumtafuta. Hatujui ni njia gani wanasema wanamtafuta ama wamefika hatua gani.
Yesterday I was in the AP office huko headquarters, na ripoti yenye nilipata, they are doing their best, they are searching and rescuing him. Sina ripoti ingine yoyote.
Aidha, familia hii inasema wako gizani, serikali ikiwa kimya kuhusu aliko Benedict Kabiru.
Tumefika mwisho na serikali. Sasa kenye tumefanya, tumeachia sasa Mungu kila kitu. Ni yeye atatuletea mtoto wetu akiwa hai ama akiwa ameaga.
Tunaomba tu serikali ikubali, ione maumivu tuko naye. Kukosa hatujui chochote inaendelea. Tuko na shida mingi, tuko na maumivu hiyo na tuko na kuvumilia kwingi.
Kwa sasa familia na marafiki wanaishinikiza serikali kuwapa taarifa rasmi iliyochapishwa, huku wakisema kwamba kwa muda huo wote serikali haijachapisha taarifa yoyote kuhusu kutoweka kwa Kabiru.
What we are demanding, it is a written informal communication, because all it have been oral. We want a written information, written statement stating that it is Benedict Kabiru Kuria who is missing, what they are doing, all the means, the rescue that they are doing. And actually we have that right in the Article 35 of our Constitution.
Chichi Josephine, TV47.
Na huku haya yakijiri, baadhi ya wabunge kutoka vyama vya ODM na UDA wamemkashifu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kusema kuwa huenda machafuko yakazuka iwapo Rais William Ruto atashinda muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua kwenye mahojiano siku mbili zilizopita alisema iwapo tume ya IEBC haitawajibikia vilivyo swala hilo, basi huenda yaliyosheheni mwaka wa 2007 yakarejelewa tena. Mike Kagongo na maelezo kamili.
Kenyans have solutions to all the problems that bedevil this nation.
Siku mbili tu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoa matamshi tatanishi kuhusu vurugu za mwaka 2007, baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamemkashifu vikali, sasa wakisema huenda yakazua sintofahamu miongoni mwa Wakenya. Mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi na mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama wamewataka Wakenya kutanguliza amani na kuwapuuza viongozi ambao semi zao zinaweza kuchochea mgawanyiko nchini.
So he should be the last person to talk about political violence. Because if he is the one who's going to agitate for political violence, then he must be worried, he should be worried that his members of this community are everywhere.
Amani hii tuliyo nayo, hatujakuwa na amani hii kwa kubahatisha. Viongozi wetu wameipangia, wakaiona na wakatazamia.
Viongozi hao sasa wamemshutumu Gachagua kwa madai ya kuwa na tamaa ya mamlaka, huku wakimhusisha na maandamano ya mwaka jana dhidi ya serikali ambayo yalikaribia kuvuruga utawala wa Kenya Kwanza.
Zakayo ashuke asishuke?
Huku hayo yakijiri, viongozi wa vijana wakiongozwa na Morara Kebaso na Samuel Mukaure wamesisitiza umuhimu wa kufanikisha uwajibikaji kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027, wakiitaka tume ya IEBC kudumisha uhuru na haki.
The young people of this country can lead. We are not too young to lead. Kutoka saa hii nilisikia mwingine akisema ati watafanya vile walifanya 2007 kwa sababu wamezoea kupiganisha vijana. Mimi nataka niwaambie hivi, in 2027 hakuna kijana atapiganishwa na mwingine.
Tusipopata justice for victims of police brutality, tutarudi pale pale.
Ufisadi kama itaendelea, tutarudi pale pale.
Serikali imeweka wazi kuwa haitavumilia ghasia zinazochochewa na siasa au uchochezi wa kikabila.
Hebu arushie flying kiss moja tu.
Huku viongozi wa vijana wakizidi kuhubiri injili ya amani miongoni mwa vijana, viongozi wa kisiasa kutoka upinzani na upande wa serikali wanazidi kutoa wito kwa vijana kuchukua vitambulisho katika juhudi za kufanikisha upigaji kura mwaka 2027.
Ama jamaa bas. Si mumeona ni mali safi? Hata akili yake pia ni safi, hata roho yake ni safi. Haya, niko hapa na kiongozi anaitwa Benson Munene, anasimama MCA Dandora.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Wapi Mheshimiwa Benson Munene?
Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Na historia iliandikwa leo jijini Vatican ambapo waumini wa kanisa Katoliki na viongozi kutoka mataifa kadhaa duniani walifika St. Peter's Basilica kwa misa ya kumzindua Papa Leo wa 14 akiwa ndiye papa wa kwanza kutoka Marekani. Siku hii imetajwa kuwa ya matumaini, ikiashiria mwanzo rasmi wa sura mpya kwa kanisa Katoliki. Sheila Chelangat na maelezo zaidi.
Maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki wakiwemo viongozi kutoka mataifa kadhaa kote duniani walifika jijini Vatican hii leo kwa misa ya kuzinduliwa kwa Papa Leo wa 14. Misa hii ikiwa na umuhimu mkubwa kwani ndiyo inayoashiria mwanzo wa uongozi wa Papa Leo wa 14. Siku hii ilianza kwa papa huyu mzaliwa wa Marekani akiwa amevalia vazi jeupe la kipapa, akizunguka juu ya gari la kipapa akiwapa salamu wote waliofika kushuhudia misa hii. Hili likiwa ni mara yake ya kwanza kusafiri katika gari hili linalotumika tu na mapapa. Misa hii ambayo ni tamaduni katika kanisa Katoliki ilishuhudia papa huyu mpya akivaa vazi lenye jina Pallium, ishara ya uongozi wa kiroho, na kupata pete hii almaarufu Fisherman Ring, ishara ya kuchukua hatamu kwenye kiti cha St. Peter. Na katika taarifa yake katika misa hii, wito wa Papa Leo ulikuwa ni umoja, akiyataja mataifa yaliyovurugika na migogoro na hofu, akiwaomba Wakatoliki kote duniani kupinga migawanyiko na chuki.
I miei agnelli. Solo nell'amore di Dio Padre.
Papa Leo aliomba kuwa na mazungumzo ya kuleta amani nchini Ukraine na kufanya maombi kwa watu wa Gaza.
Questa.
Hayo yakijiri, misa hii ya kwanza ya Papa Leo wa 14 imetajwa kuwa haionyeshi tu mwanzo wa uongozi wake, bali ni wito kwa wote duniani kuwa mabalozi wa amani na maridhiano. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Kutoka Vatican turejee hapa nchini sasa, na ni kuwa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa serikali kwa kukopa fedha nyingi kinyume cha sheria, akisema kuwa hilo litawaachia Wakenya mzigo mzito wa kulipa ushuru wa juu katika miaka ijayo. Akizungumza katika ibada ya kanisa eneo la Weithaga katika kaunti ya Murang'a, Nyoro alisema kuwa serikali imetengeneza njia za siri za kuendeleza kukopa, akisema kuwa hiyo ni kashfa kubwa inayonukia. Aidha, amesema kuwa suala hili halijaangaziwa bungeni ili liidhinishwe.
The primary issue that I have a concern with is the cleverness around borrowing. Now we have a term that is floating around called securitization. That is a making of a big scandal in Kenya. Because we are borrowing money at a fuel levy, the money that would have been collected for the next 7 years, we have already borrowed from the banks. That has not even come to the National Assembly for any deliberation. Na hiyo pesa imekopwa, hiyo pesa imelipwa, haijapitia bunge, na ni pesa ambayo wananchi watalipa for the next many years. Securitization, wale wote wanahusika nayo, ya maneno ya mabarabara, sasa inaenda katika sports fund. It is illegal and we must not continue to overburden the Kenyans of tomorrow by wanting to be clapped for today.
Na kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua mapema leo alikamatwa kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere pamoja na watu wengine wawili na kuzuiliwa kuingia nchini Tanzania. Karua alidai kwamba kuzuiwa kwao kuingia nchini Tanzania kulihusiana na nia yao ya kufuatilia kesi yenye mvutano wa kisiasa inayomkabili kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu. Viongozi wa humu nchini akiwemo mbunge wa Embakasi East Babu Owino na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekashifu vikali hatua ya serikali ya Tanzania kuwazuia Karua pamoja na mwanachama wa baraza la chama cha wanasheria nchini Gloria Kimani na mwanachama wa muungano wa viongozi wa kimaendeleo wa Pan Africa Lynn Ngugi. Watatu hao aidha waliachiliwa na kurejeshwa nyumbani wakiwa salama salmin.
The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.
And I, for example, believe the professions, the architects, the lawyers, should have the right of establishment so that a Kenyan advocate can open offices in Dar es Salaam. But Martha Karua has been mistreated today. We stand in solidarity with her. Of course, we wish the people, the great people of the United Republic of Tanzania well, even as they prepare for elections, which are later in the year. But we want to say let us give space for integration.
Na kuwasili kwa wamishonari wa kwanza wa kanisa Katoliki wa shirika la Consolata nchini Kenya ni miongoni mwa hadithi za kusisimua zaidi ambazo zimesimuliwa, kuandikwa katika vitabu vya kihistoria na kuchapishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kijiji cha Thutu kilichoko katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, kina umuhimu mkubwa wa kihistoria kwa kuwa ndipo mahali ambapo wamishonari wa Consolata walianzisha ibada yao ya kwanza, hatua ambayo ilianzishwa enzi ya Ukristo katika eneo la kati na maeneo jirani. Mwanahabari wetu Robert Gakure ametembelea eneo hilo la kihistoria na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika mabonde tulivu ya msitu wa Aberdares, eneo la kati ya nchi, hapa mashamba ya majani chai yamesagaa hadi upeo wa macho na ukungu wa asubuhi ukifunika sehemu ya msitu na kutengeza mandhari salama ya viumbe na binadamu kuishi. Kipo kijiji kinachohifadhi kumbukumbu ya kanisa Katoliki nchini, kijiji cha Tuthu katika eneo bunge la Kangema. Zaidi ya miaka 120 iliyopita, kijiji hiki kilikuwa lango kuu la kuingia kwa wamishonari wa Katoliki wa Konsolata katika eneo la kati ya Kenya. Padri Luigi Brabila mwenye umri wa miaka 88, mshirika wa Konsolata, ameishi Kenya kwa zaidi ya miaka 50 akiwa na historia ya urithi wa kimishonari. Anasimulia jinsi imani na huduma zilivyofika eneo la Mlima Kenya.
Our founder had the intention to send them to Ethiopia because he read a lot about Ethiopian missionaries there. And therefore he was preparing them for Ethiopia.
Anasimulia jinsi wamishonari wa Konsolata walivyofika kijijini Tuthu wakitokea Kinangop kupitia msitu wa Aberdares mwaka wa 1902.
When they arrived, they arrived from Naivasha with 3 days trail through the Aberdares, through the valley of Mathioya, and they came to this place.
Wakati huo aliyekuwa chifu mkuu wa jamii ya Agikuyu Karori wa Gakure aliwapa ardhi, ulinzi na nafasi ya kuwafikia watu wake waliokuwa wakiishi kwenye vilima vyenye misitu, angalau wapate neno la Yesu mwana wa Mungu.
They decided, let us pray under the Mugumo tree so the people know what I am doing, otherwise what we are doing. Otherwise they will ask themselves, who are they, what are they doing? And so they started the first mass there.
Wakati huo Wahindi walikuwa katika harakati za kujenga reli Naivasha, huku wakipokea matibabu kutoka kwa wamishonari waliokuwa na utaalamu wa afya, na ndipo Chifu Karori aliguswa na mafundisho yao na hivyo akawaomba wapeleke huduma hizo kwa watu wake.
There in Naivasha, they had a lot of Indian workers, but they did not have food, proper food, because Naivasha was a Maasai area. And therefore, Maasai, they grew only cows and mbuzi, and they didn't have granaries.
Chifu Karori ambaye alikumbatia Ukristo alibatizwa baadaye na kufariki mwaka wa 1916, lakini Ukristo uliendelea kuenea kupitia kwa wamishonari wa Konsolata ambao walikuwa wameanza kusagaa eneo la Mlima Kenya.
They would take all the timber where they needed to build a new mission. And the first one was Murang'a.
James Kambo na wakazi wengine wa eneo hili wanasema wao ni miongoni mwa walionufaika na kazi ya wamishonari katika kijiji hiki.
Tunafurahia hiyo maneno sana kwa vile kuna watu wengi wanatoka all the way from the country wanatembelea hii church yetu.
Nikiwa wa siku 8 kuzaliwa. Kwa hivyo nilibatiziwa huku Tuzo Missionaries.
The mission has developed well. It has a very big community.
Mahali ambapo ibada ya kwanza ya misa ilifanyika chini ya mti wa Mugumo tarehe 29 Juni mwaka 1902, Kanisa Katoliki limejengwa ili kuwa kumbukumbu ya uvumilivu, imani na safari ya ujasiri iliyochangia kufanikisha Ukristo mlimani na hadi maeneo mengine.
So this is where the Mugumo tree was.
Yeah.
And that's why the shrine is, the memorial is constructed in.
We didn't want to spoil the place of the Mugumo.
Miaka 123 baada ya wamishonari wa Konsolata kufika hapa na kusherehekea misa yao ya kwanza, na lengo lao la kueneza Injili kote nchini linaendelea kuvuma. Robert Gakure, TV47 kutoka Tudho, kaunti ya Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo kuntu kabisa. Na wakazi wa Kalaule, eneo bunge la Galole katika kaunti ya Tana River, wamelalamikia kuhangaishwa na kanisa moja ambalo linadai kumiliki ardhi ambayo wameishi kwa miaka 20. Abdulaziz Nameka na taarifa hiyo kikamilifu.
Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakitishiwa maisha na kukamatwa na maafisa wa polisi na hata makazi yao kuharibiwa ili waondoke katika kipande hicho cha ardhi ya ekari 20.
Ni haba nasumbua saa yote, ni nasema andokeni na nalete tinga kila wakati, sisi yuko wasiwasi.
Usiku na mchana tunasimamiwa na panga. Tukitaka kuchukua step ya kwanza tunatishwa na serikali.
Wakazi wanaeleza kuwa licha ya kuishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 20, wanaishi kwa hofu na kukumbana na hatari ya kubomolewa makazi yao.
Hapa ndo mali tumezaliwa, mababa zetu, mababu zetu wote wamezikwa hapa. How comes tuje tuambiwe tunavunjiwa msikiti, tunakuja kuvunjiwa manyumba yetu kivipi?
Nyumba nilijenga zaidi ya miaka zaidi ya 30. Mimi nikiwa mdogo mimi nimetairiwa hapo. Alafu niambie imebomola, psychological lazima itani affect.
Wakazi hao wamelalamika kuwa hawana makazi mengine iwapo wataondolewa katika ardhi hiyo ambayo wamemiliki kwa miaka kadhaa.
Hiyo ni dhuluma na tukole dhuluma sisi. Na baadhi yetu, hata mimi mwenyewe kwangu ni hapa na niko na karatasi. Ninamiliki hiyo karatasi hiyo plot yangu na wanasema nimeingia kwao. Sasa karatasi ni ipi ambayo yao kwao ni halali na yangu haitambuliki ni gani?
Na tumeamua hata kwa risasi hatuwezi kutoka kijiji yetu.
Kwa sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua utata wa umiliki wa ardhi hiyo.
Wacha serikali wote sikia. Tumesema tunapatia within 14 days. 14 days wafungaji waondoke.
Wanasiasa wetu bana governor, bunge, ma MCA, senator, women rep wakuja wakanyage hapo waseme sisi ndo tuliwapatia hii ardhi tujue.
Abdul Aziz Nameka, TV47, Tana River.
Na mtazamaji, baada ya agizo la Rais William Ruto katika maadhimisho ya siku ya Labor Day la kuondoa ushuru unaotozwa malipo ya uzeeni kwa waliokuwa wafanyakazi wa umma na sekta ya kibinafsi, Hatimaye baadhi ya wafanyakazi wa halmashauri ya bandari nchini KPA wamethibitisha utekelezaji wa agizo hilo katika fedha zao za uzeeni. Wakizungumza na wanahabari jijini Mombasa, wafanyakazi wastaafu wa halmashauri ya bandari wamekumbatia mfumo huo wakiwa na imani utawaruzuku wakati huu mgumu wa kiuchumi. Wafanyakazi hao pia na ambao walistaafu wameiomba serikali kuhakikisha pesa hizo zinawafikia katika muda ufaao.
We sincerely congratulate President Ruto and his entire Kenya Kwanza administration for taking such a bold move. The head of state's announcement is testimony to the country that he cares about those who have retired. The truth is that we will all attain retirement age and will be faced with the reality of taxation. The Kenya Kwanza administration has removed the tax burden for retirees, and we wish to give him a thumbs up.
Wafanyakazi wa halmashauri ya bandari wakiwa chini ya uongozi Bwana Captain Ruto na ndugu yake Bwana Benjamin Tayari, tumepongeza tukisema la kwamba ni maamuzi bora dhabiti katika wafanyakazi wote wa Kenya, hasa wafanyakazi wa KPA. Tumesikia raha sana, na nikizungumza mimi ni mmoja wao, nimebenefit tayari, nimetoka bila kukata hata shilingi moja, na nikapewa kitita changu ambapo naenda kujisaidia nacho na watoto wangu nyumbani.
Kwa msaada huo president ametoa, mimi kama mama nimeshukuru zaidi, na namwombea azidi kuangalia pia vitu vingine, pia endelee kufanya kama hizo zingine amefanya. Angalie uchumi wetu wa Kenya vile uko, kuna vitu vingi angalie, na najua tu atafanya vitu.
Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, kumbuka unapokea taarifa hizi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ambayo ni Facebook, X na hata kwenye YouTube tuko live. Wakulima wa zao la kahawa katika kaunti za Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi wamehimizwa kukumbatia mbinu asili za kilimo cha kahawa ili kuboresha ubora na uzalishaji wake ili kuwafikia viwango vya soko la kimataifa. Waziri wa vyama vya ushirika akihudhuria mkutano wa uhamasishaji wa wakulima kuhusu zao hilo amesisitiza umuhimu wa kuboresha kahawa ili kukumbatiwa ulimwenguni.
Sisi pia tunataka tuende organic, kwa sababu ile kahawa ya organic inaleta pesa mingi kuliko hii ingine tunatumia, lakini hatuwezi kwenda kwa organic overnight. Hiyo tutakuwa tunapanga, kwa sababu mpango wetu wa hii initiative ni kuona ya kwamba wakulima wengi wanapanda kahawa kutumia manyiwa, na hiyo ndio mpango pia. Tutaketi chini tuone vile tuta graduate pole pole kutoka kwa chemicals ambazo tunatumia tuende kwa zile chemicals ambazo ni za organic.
Na ile CRI, waziri, tuko tayari kama kaunti kufanya na wao kazi ili waweze hata kutuwekea kama North Rift ile research center yao hapa Uasin Gishu. Tuko na shamba kubwa sana pale Chebororwa, na gavana wetu ako tayari kuwapea sehemu kidogo wafanyie research na watuweze pia kutupea ile mbegu tunahitaji hapa Uasin Gishu County.
Chemicals na kahawa inapopelekwa for marketing wanasema it doesn't qualify. Kweli tuko na cooperatives na mambo ya pulping stations, tungependa kweli hiyo maneno ya pulping station, kwa sababu wakulima wetu wataleta kahawa na
Na mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Matumaini ya miamba wa soka humu nchini Tusker FC ya kunyakua taji la ligi kuu ya soka humu nchini yalididimia baada ya kupokezwa kichapo cha mabao 7-1 na Sofapaka katika uwanja wa Dandora Jumapili jioni. Edward Omondi alipachika mabao matatu huku Jack Onyango akicheza na wavu mara mbili. Huku haya yakijiri, Kenya Police wanahitaji ushindi mmoja tu katika mechi zao mbili zilizosalia ili kutoa ubingwa baada ya kuitandika FC Talanta bao 1 mtungi, huku David Simiyu akipachika bao la ushindi. Katika matokeo mengine, Mara Sugar waliibwaga Shabana bao 1-0 katika uga wa Gusii, nao Kakamega Homeboys wakaikandamiza Kariobangi Sharks mabao 2 mtungi.
Mabingwa wa mchezo wa vikapu nchini Kenya, Nairobi City Thunder, walipokezwa kichapo kwa mara ya pili mfululizo baada ya kutandikwa na timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya alama 115 kwa 87 katika mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika almaarufu BAL. Jean Jacques Bossy aliandikisha jumla ya alama 30 huku Jalen Adams pia akitinga alama 26 na kuhakikisha kikosi chake Braid Ibs kinasalia katika nafasi ya mwisho kwenye kitengo hiki cha Nile bila alama zozote baada ya kubwagwa na wenyeji APR Rwanda kwa alama 92 kwa 63 katika mchuano wa kwanza uliosakatwa hapo jana.
Odera, that's nicely done, and the dunk, brilliant play. Decides to kick it back out, shot clock down to 6, Baruch back out, Thompson for three, hits the three.
Yeah, they're a team that can switch defense quickly into transitional offense here, Al Ahli Tripoli.
Nicely done, and a fantastic three-pointer, and it finally happened. Finally, it was Ongwe again getting points. Very important one. He's up to double figures. You know, he's the first Kenyan player. Oh, come on.
Live in this season 5, Lewis Uvo, of course, for Kriol Star.
Boissy with a dunk.
Well, I don't know what dealing we're talking about because the man is up to 23 points.
Oh, that's a great score as well coming.
And just pushing to get that double-double here.
It's a love.
Na mtazamaji, kwa namna hiyo sasa ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Wikendi. Asante sana kwa kufuatilia kuanzia mwanzo hadi tamati. Wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Utaniruhusu nikomee hapo kwa sasa. Mwendo wa saa 3 mwenzangu Linda Alela atakuwa papa hapa kwa taarifa za Kiingereza. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kwa heri kwa sasa.